Uongozi katika mkoa wa Dar es Salaam huko kwenye mchakato wa maandalizi ya kuwezesha shughuli za kibiashara na kiuchumi kufanyika kwa saa 24 tofauti na saa 12 za hivi sasa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hii ni kutokana na ukweli kwamba Dar es Salaam ni jiji la kibiashara na kwamba kwa sasa wanachofanya ni swala la jinsi ya kuimarisha usalama kabla ya kuruhusu biashara usiku na mchana.
Kwa si muda mrefu tutakutana na wafanyabiashara wote wenye maduka, wenye shopping mall na wenye bar, ambapo tutakubaliana kwa pamoja, na nina uhakika hautazidi mwezi wa pili tutakuwa na tamko rasmi la kuhakikisha Dar es Salaam ni usiku na mchana. Nenda Kariakoo saa 4, saa 5, saa 6, kafanya manunuzi yako, nenda zako airport, safiri. Na itawapunguzia pia gharama wananchi wanaotoka mikoani na nje ya Tanzania, kwamba anaweza akaja kwa siku moja akafanya manunuzi yake mpaka saa 4, saa 5 na mwisho wa siku akarudi zake airport kuelekea kule anakotaka kwenda. Kwa hiyo
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye pia amezungumzia mpango wa ujenzi wa vyumba 622 kwa ajili ya wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu.
wanafunzi, tutumie fursa hii. Tusingependa kuona jitihada ambazo Rais Magufuli ameziwekeza kwa wanafunzi hawa, kwa taifa hili la kuwasomesha bure, alafu kabaki nyumbani. Na usiwe na kisingizio cha kwamba oh, kuna upungufu wa madarasa. Hatuna, kwa sababu tumefanya mkakati wetu wa ndani na tumekubaliana na tumeshaweka malengo, na sasa shule zimefunguliwa 147, nendeni mkaandikishwe. Na kazi imeanza tangu jana, na leo tarehe 8 tungependa uende. Nimalizie kwa kusema tu, tukibaini wewe ni mwanafunzi umefaulu alafu umeacha kwenda kwa sababu yoyote ile ya kisingizio, tutakukamata.